Amekhafa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako yangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimi najua kwamba katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi, aya nyingi mno amesisitiza swala zima la tauba, lakini Qur'ani inaizungumzaje tauba ili iende sambamba nayo?
Subhanallah, subhanallah. Bilhaqiqa hatufanyi tamthil, lakini tunapolizungumza neno Qur'an, basi kilillahi ta'ala hata manyoya biidhnillah subhanahu wa ta'ala sometimes yanasimama, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni nur, na ukawa na nuru basi unajua nini haki na nini batil, unajua kujua njia hii uende na njia hii usende.
Allah. Naam. Sana sana. Naam.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Furqan, anasema jalla jalalu amma nawalu, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan,
Mashaallah. Isipokuwa wale waliotubia na wakatenda matendo mema,
faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat,
basi hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia maovu yao kuwa hasanati, kuwa wema.
wa kana Allahu ghafuran rahima,
Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rahma jalla jalaluhu.
waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba,
Na atakayetubia na akatenda matendo mema, basi huyo ndiyo aliyetubu tauba ya kweli. Naam.
Subhanallah. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu anatuambia yule mtu alotubu, si ukatubu tu ukafanya leo vitendo vizuri kesho ukarejea tena, la, uipambe tauba yako kwa vitendo vilivyokuwa vitendo vya adhim, hata anapokujia malakal maut fa'alan umetubu taubati nasuha.
Na Allahu Allah. Aha.
Allahu akbar.
Ni kama vile Mwenyezi Mungu katika aya mbili hizi, katika aya ambazo amerudia mara mbili, amila amalan saliha wa man taba wa amila amalan saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba, na atakayetubia lakini tauba yake hiyo baada ya kuitangaza aipambe kwa matendo mema, Allah anamsifu huyu ndiyo peke yake aliyetubia toba ya haki, toba nasuha, toba ya kweli.
Subhanallah.
Nafikiri mpenzi mtazamaji umefahamu message yetu.
Allah tujalie tutubu taubatun nasuha sisi na wanaotusikia na umma bikamiliha, kwani hakuna jambo lilokuwa adhim.
Amin.
Ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Rashid na umma bikamiliha, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, kama kutubu taubatun nasuha. Allah tujalie watu wenye kutubu taubatun nasuha, amin ya rabbil alamin.
Lakini nasiha ya mwisho, tauba yenyewe ni tauba inakwenda sambamba na maagizo ya Qur'ani, mkono kwa mkono.
Hadi peponi, tawfiq.
Wabillahi tawfiq.